Umaarufu wake kisiasa ulianza wakati aliunda vuguvugu la Sauti ya Malava, muungano ambao uliwahusisha vijana, wazee, wamama na hata watoto ambao wamekolea, akiwa na nia ya kuwaunganisha wananchi wa eneo bunge la Malava. Alionekana tishio kwa wanasiasa wasijue hakuwa na nia ya kuwania kiti chochote ila kuwapa mwelekeo kuhusu ni nani atakayewaongoza vyema katika nafasi ya ugavana, bunge na hata wawakilishi wadi wa eneo hilo. Lawrence Mukoyani, hili ndilo jina lake. Mwaka 2022 Mukoyani aliweka wazi baadhi ya viongozi ambao wangeongoza bila ubaguzi wowote, miongoni mwao akiwa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, mbunge wa sasa wa eneo hilo na kadhalika, huku wote aliopigia upato wakiibuka washindi wakati wa uchaguzi.
Nekhusunga khuri Barasa tosha. Khuri shina? Khuri shina? Bado anatosha. Bado Barasa anatosha. Kwa nini nasema hivyo? Barasa ameandika zaidi ya watu 200 miezi 2 iliyopita. Vijana wetu kutoka Malava ni zaidi ya 20. Hapo alifanya ama hakufanya? Alifanya. Barasa Jumatatu anatuletea municipality. Hii municipality tumeomba kwa miaka mingapi?
Mingi.
Imekuja ama haijakuja? Imekuja na nani? Mtaenda kumkaribisha akituletea municipality? Kuna kitu inaitwa smart dairy. Kuna vitu mingi naweza hesabu. Kuna kitu inaitwa smart dairy. Wakulima wanapewa ng'ombe ili ujikimu kiuchumi. Kuna wakulima kadhaa hapa Malava, nafikiri hata kuna kadhaa ambao si nitabania majina, wamepata hizo ng'ombe. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Maendeleo. Uchumi wa mahali popote, hata hapa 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 mahali nilipo, uchumi wa mahali popote ni elimu. Mimi mwenyewe elimu imeniweka Mombasa. Na Barasa katika mipangilio yake hata bursary anapeana. Na kuna uhakika kwamba hapa kuna watu ambao wamepata bursary.
Swala hilo lilipelekea uaminifu mkubwa baina yake na wananchi wa Malava, kwani kila alilokuza mkono lilifanikiwa, huku wawaniaji wote waliokosa kuunga mkono umoja wake wakifeli kisiasa. Linalowavutia zaidi wananchi wa eneo hilo ni msimamo wake kwa viongozi walioko mamlakani, kwani baada ya uchaguzi alitilia mkazo kuhusu sera zao, hasa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kutokana na kazi yake.
Tatu iliyobaki yeye ndio gavana, hakuna gavana mwingine. Na kama ninawadanganya, ngojeni mwingine akuje awaambie ukweli.
Je, nini humfanya kuwa tisho kwa wanasiasa wa Malava? Asilimia kubwa ya wafuasi wake eneo hilo ni vijana, wamama na wazee ambao ni rahisi sana kufanya uamuzi anapowaelekeza. Akiwasili katika eneo bunge hilo hulazimika kusimama na kuwahutubia wananchi ili wasikie sauti yake ya matumaini, huku kila anapowahutubia lazima amuhusishe gavana wa Kakamega na maendeleo yake.
Mulembe muno. Mulembe khandi. Khubolelanga endi uno nomukhana mpaka khuselele kala kala amaendeleo ketse ena Malava. Khwakhupa ekura nekhunenyanga amaendeleo ketse ena Malava.
Mukoyani amekuwa akiwasaidia watoto ambao wamelemewa na karo na hata kuwajengea watu wasiojiweza vyumba vya kuishi. Katika kampeni zake amekuwa akionyesha upendo kwa wanasiasa wote, akiwatetea wale anaofahamu kuwa wana uongozi ndani yao.
Before you criticize, give it even 10%. Just think of the good thing you are getting. Then you will tamper with the criticism. It might be the biggest critic, but when you think of what is happening, other than wasting that energy to critic, suggest. Suggestions are better than critic.
Kufikia sasa, Mukoyani hajatangaza kuwania kiti chochote eneo bunge hilo, ila anataka wananchi wa Malava kutumia idadi yao kubwa kupata kiongozi mwaminifu. Sami Shiyonga, kaunti ya Kakamega.